Inaarifiwa wanafunzi watano ambao sasa wanazuiliwa na polisi wakisubiri kushtakiwa walifika karibu na uwanja wa Ole Ntimama ulioko mji wa Narok tayari kusambaratisha shughuli za kawaida kwa kuandaa mgomo. Mgomo uliotokana na tukio la mmoja wao kufariki katika ajali ya barabarani. Miongoni mwa waliokamatwa ni wanafunzi wanaosimamia muungano wa wanafunzi wa chuo hicho ambao wanadai maandamano hayo yalikuwa ya amani na lengo lilikuwa kuwarai wenyeji, hasa madereva, kwa uangalifu barabarani.
We want to send this message to the boda boda riders. We are saying we want they stop reckless driving because actually they are earning something because we are here.
Huku haya yakijiri, mwili wa mwanafunzi wa umri wa miaka 13 aliyekuwa ametoweka eneo la Duse katika kaunti ya Isiolo umetambuliwa ukiwa umechomwa. Yadaiwa kifo cha mwanafunzi huyo kimetokana na uhasama uliopo baina ya jamii mbili zinazoishi eneo hilo, jamii ya Borana na Somalia, ambazo zinapigania maeneo ya kulisha mifugo. Familia inalilia haki kwani mwenda zake alikuwa akisubiri kujiunga na shule ya upili. Marehemu alitoweka alipoenda kulisha mifugo wa babake. Inadaiwa zaidi ya mifugo 200 hawajulikani waliko baada ya tukio hili.
Tonya sisi wa raia wa Isiolo County na northern part ya Garissa County, tafadhali wale wako nyuma ya hii kitu ni wanasiasa.
Na huko Webuye, mshukiwa wa wizi amechomwa baada ya kufumaniwa akiwa amevunja nyumba na kuingia ndani kuiba mali. Inasemekana kuwa mshukiwa ni miongoni mwa genge hatari la majambazi linalohangaisha wakazi wa hapa.
Alikuwa na carpet, ndio niliona alikuwa ameshaiba hiyo.
Tumechoka sana kwa sababu ya wizi. Vijana wamekuwa wabaya, wanaingia kwa manyumba usiku wakibomoa.
Aidha, idara za usalama zimelaumiwa huku wenyeji wakitaka idara hizo ziwajibike. Franklin Wala, K24, saa 1.